Hatimaye Yanga hii leo wanasema kwamba ni Pacome Day. Pacome Day inakwenda kuangamiza CR Belouizdad. Wao wanachokihitaji ni kuweza kupata alama tatu, na tayari ninacho kikosi hapa ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye, na tayari ninacho hapa. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Yanga ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya CR Belouizdad. Tunafahamu ni moja ya mechi ambayo itakuwa sio rahisi, ni mechi ambayo itakuwa na ugumu ndani yake kulingana na kile ambacho CR Belouizdad wamekuwa wakikionyesha kwenye mechi tofauti tofauti. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga wanafahamu ni namna gani ambavyo watakwenda kupambana mazima na CR Belouizdad kwenye mchezo hapo baadaye, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Kwa upande wa Yanga wana kumbukumbu, walishapoteza mabao 3-0 kwenye mchezo uliopita ambao ulichezwa kule nchini Algeria. Hii ni mechi ambayo na wenyewe pia wanahitaji kupata alama ambazo zitakwenda kuwaweka kwenye mazingira ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi. Kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito na hiki ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga. Golini yupo Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu kwa kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kwelikweli kulingana na utofauti wake ambao amekuwa anauonyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo moja kwa moja tutakwenda kumshuhudia kunako langoni. Tunafahamu mechi ya kwanza ambayo ilicheza kule nchini Algeria, kwa upande wa Djigui Diarra alikosekana, hakuwepo, na nafasi yake akacheza golikipa Metacha Mnata ambaye aliokota goli 3 kwenye mchezo ule. Hivyo kuelekea kwenye mchezo ambao unacheza hapo baadaye, golikipa Djigui Diarra anakwenda kushikilia milingoti mitatu. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Kouassi Attohoula ya Attohoula, moja kwa moja atakwenda kuhusika kwenye eneo hilo. Tunafahamu pia kwa upande wa Yao Attohoula Kouassi namna ambavyo amekuwa anaonyesha ubora wake na namna ambavyo amekuwa na umakini zaidi kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya mchezaji ambaye mara zote amekuwa anaonyesha ubora wake, hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo la beki ya pembeni kulia. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto yupo Nickson Kibabage. Nickson Kibabage naye pia ni mchezaji mwingine ambaye anapata nafasi, ambapo naye hakuweza kuhusika kwenye mchezo ambao ulichezwa kule nchini Algeria, lakini kwa kipindi hiki kulingana na fomu yake ambaye amekuwa anaionyesha, mwalimu Miguel Gamondi anaona pia ni muhimu kuweza kumpa nafasi ndani ya kikosi chake, yani kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi yuko Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca tunafahamu mmoja ya beki ambaye amekuwa ni kitasa kwelikweli, utulivu wa hali ya juu, uhimilivu, namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na uhatari zaidi kulingana na kile ambacho amekuwa anakionyesha ndani ya kikosi hicho. Hivyo yupo moja kwa moja kunako mbeki wa katikati, lakini pia atasaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kulingana na kile ambacho mwalimu anakwenda kukitafuta kwenye mchezo wa siku hii leo, kulingana na formation ambayo anaitazama zaidi kwa upande wa Belouizdad unaweza akaitumia ni kuweza kutumia mipira mirefu zaidi, na ndio maana tunamuona kwa upande wa mwalimu anampa nafasi Bakari Nondo Mwamnyeto, ambapo pia kwa upande wa Bakari Nondo naye pia hakuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kupata nafasi kule nchini Algeria. Lakini pia kwenye eneo la kiungo yupo Khalid Aucho kwenye upande wa kiungo cha chini. Khalid Aucho tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu, amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa anaonyesha umuhimu wake ndani ya kikosi hicho kwa upande wa klabu ya Yanga, hivyo yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Mudathir Yahya naye atakuwepo kwenye eneo la kiungo cha chini, ya maana kwamba viungo hao wawili ndio ambao watakuwa wanatawala kwenye eneo la kiungo cha katikati. Hivyo Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya watasaidiana kwenye eneo hilo. Lakini pia kwenye eneo la juu atakuwepo Stephane Aziz Ki kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu anakuja nao kwenye mchezo. Stephane Aziz Ki tunafahamu pia kwenye mchezo ambao alicheza kule Algeria hakuweza kuonyesha ubora wa hali ya juu, lakini sasa hivi ukienda kumtizama ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa yuko na performance yenye ubora wa hali ya juu, hivyo ubora wake na umahiri wake utakwenda kuisaidia Yanga. Lakini pia kulia atakuwa akitokea Max Mpia Nzengeli. Max Nzengeli tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, moja ya winga ambaye amekuwa bora Kulingana na kile ambacho anakionyesha. Wakati huo Pacome Zouzoua atakuwa akitokea kwenye eneo la kushoto kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Lakini pia Joseph Gede anapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Huenda mwalimu anamhitaji mshambuliaji huyu kulingana na kile ambacho amekionyesha kwenye mchezo uliopita, hivyo anaamini kwamba kuna kitu kikubwa ambacho atakionyesha. Ya maana kwamba hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mchezo pa baadaye dhidi ya CR Belouizdad, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 1 kamili. Kwa upande wako una maoni gani juu ya kikosi hiki ambacho kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi amekuja nacho kwa ajili ya kusaka alama tatu mbele ya Belouizdad? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukrani.